Mimi kwa majina naitwa Mashaka Kapingo, rais wa heke wote Tanzania, ni shabiki na mwanachama lialia wa Dar es Salaam Yanga Africans, ila kwa maarufu naitwa Mzee wa Kopolo, yani ni maarufu nguli, yani ilipo Yanga mimi nipo, yani nipo kama nguo na mwili. Kwa hiyo ukituona sisi tunajua kabisa, usema kabisa kuungwa wameshafika sehemu husika na usika yenyewe ujue tunakuja kuchukua pointi tatu muhimu, aidha awe mtoto wa Mudi ama Azam Kola aka wafunga madishi. Tupo hapa Benjamin Mkapa kumsubiri huyo anayesema anaanza ligi kuu, na wakati tunasubiri wanaume tunasubiri mechi zetu kama 8 ama 7 tutangaze ubingwa. Yaani sisi ukituona sisi au ndio shughuli imeisha, kurungwa tumeshafika sehemu husika.
Kwa hiyo leo mechi ya leo umeionaje? Azam atalipiza kisasi au kwa Mkapa atoki mtu?
Wajipanga vizuri waga ndio anachukua pointi 3, ila alokwenda ovyo ovyo ndio waga anachukua 5 ama 3. Na Azam huyu anatangia pande kwenye ligi kuu, sidhani kama shawahi kuchukua pointi 3 kutoka kwangu. Sana sana nakumbuka tulishawahi kutoka naye sare Benjamin Mkapa. Ila ukija kwenye mechi za karibuni hapa juzi juzi, tumeanza Mkwakwani Tanga kwenye Azam Federation nikamkunguta, tukaja kwenye ngao ya jamii Mkwakwani Tanga hapo hapo nikamkunguta, tukaja kwenye ligi kuu nikiwa mimi mwenyeji Benjamin Mkapa hapa hapa nikamkunguta. Tunakwenda sasa kwenye mchezo huu wa leo na kwenda kuendeleza kama mwendelezo. Na Azam kwangu mimi namfananisha na Kibonde. Yaani huyu nikimkosa kosa siku ya leo nampiga kama chuma zangu kama 3 ama 4. Wanasema siku ya leo nakwenda kukutana na matimu, sio kama anasema mpaka sasa hivi na wapinzani kama watatu. Yaani nikikwenda kucheza mchezo huu Azam umomo, mtoto wa Mudi umomo, Mamelodi umomo. Kwa hiyo leo nakwenda kupiga paka mpaka lomfuga. Na anaposema Mamelodi umomo, zaka za kazi tumeona alienda kuwapokea pale airport Mamelodi, tumeona tumeenda kucheza na wale Geita, tumeona wale nani wale Mamelodi waliletwa na zaka za kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Azam aka wafunga madishi ni maadui zetu kweli kweli. Sasa mtu kama huyu kwenda kumshikisha adabu kwamba mwenye kikosi bora, angalia kwamba achukui mgeni, yeye anakuja kukuamba iwe nyumbani ama ugenini. Na ukiangalia Azamu kakimbia uwanja wake Chamanzi, maana kule ukiangalia kuna wenzako amekung'utwa 5-5 kule. Sasa kaona bora akimbie kule aje apunguze punguze machungu huko Benjamin Mkapa, lakini anajisahau kama uwanja wa Benjamin Mkapa hapa napo ni makaburini. Makaburi kivipi? Unajua si unapokuja hapa tunaangalia mtu wa mwisho kucheza na Yanga alikuwa ni nani na tumemfukia kaburi la futi ngapi. Mechi ya mwisho tumecheza mechi ya kimataifa dhidi ya Belouizdad hapa, nimemuamba, nimemfukia kaburi la futi 4. Sasa huyu mfunga madishi naye anakuja muda mwafaka, anakwenda kukaa ubavuni kwa mwenzie, kwa achague sasa. Mwenzie nilimzika na kaburi la futi 4. Sasa huyu aenda akachague mwenyewe liwe kaburi la futi 4, futi 5, futi 6 ama futi, achague mwenyewe. Lakini kuchukua pointi 3 mbele kwa wananchi wenye hasira kali, Azam labda nataka nimpeleke akaendelee kufunga majuisi. Mwenye mpira wake ni Yanga. Hao wengine tunajua wauza juisi, wauza lambalamba, eke wafunga madishi huko. Hata wajanja wajanja wachezaji sasa hivi wanagundua videli za juisi, wanakuambia niacheni niende nikacheza napotaka kama kina Dube. Kwa hiyo Azam kwangu mimi najua anakuja kutalii tu, lakini sio kuja kuchukua pointi 3. Nahitaji mechi zangu 8, moja wapo Azam. Anatokaje kwa mfano? Hata jana nimeona sio alikuwepo kusijui kwenye uchochoro gani? Alikuwepo mtoto wa Muri, alikuwepo Azamu, alikuwepo Mamelodi. Wanajenga kikao cha ukinyemba. Wetu waje tufunge sisi, mwingine anachukua video kwa sababu kutana tarehe 30 Mamelodi aje tufunge. Hata waandishi kikao cha ukinyemba, yani na maana kama mtu ana wachezaji wabovu atumie mpira wa ukinyemba kama watoto wa Mudi.
Kinyemba ni kikao gani kwa?
Kwa hiyo mtoto wa Mudi unafikiri mpira kusajili wachezaji anao? Sana sana tunaona anatumia ukinyemba, tunaona mpaka huko anaenda kushtakiana CAF huko nani akina Makirikiri anaenda kushtaki CAF kwamba watoto wa Mudi wametuwangia. Au uongo jamani? Mmeona watoto wa Mudi kwenye mechi waliocheza na wale Makirikiri wanawanga mchana hapa. Mchana kweupe kila mmoja anaona. Kwa hiyo sasa wale wa ukinyemba wote tunakwenda kuwadondoshea pila winome. Kama huyu Azamu, na tunajua kabisa Azamu na watoto wa Mudi, pipa na mfuniko, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Ukimpiga Azamu mpige mtoto wa Mudi, ukimpiga mtoto wa Mudi mpige Azamu. Sasa huyu Azamu naona huyu hapa, alafu mwezi wa 4 sasa namkaribisha yule Toto Tundo aka mtoto wa Mudi.
Mr. Utopolo, kuna kitu umetuambia kwamba watoto wa muda wanakuroga. Je, una nani gani kwamba mtoto wa muda wa kuroga? Una uhakika wote ambao unaweza kutupa kwamba mtoto wa muda wa kuroga?
Watoto wa Mudi ukienda hata kwenye mechi za kimataifa kule, waliwangaga South Africa mchana kweupe mpaka kapiga faini kule. Juzi tumeona anawanga hapa mpaka yule shabiki wake, ushabiki wao yule anamfukuza hapo ndani, anawanga amekamata mafumbala, na mpaka sasa hivi kesi ipo CAF. Hata CAF wenyewe wameposti juzi juzi, wanasema Tanzania yaingia timu moja na mchawi moja, timu moja Yanga, mchawi moja watoto wa Mudi. Kwa hiyo wale ni njia Kinyemba, lakini sio mpira. Ukija kwenye mpira mguuni, mtoto wa Mudi hana mpira kusajili wachezaji, mpira mtoto wa Mudi hana. Kwa hiyo hata mtoto wa Azamu naye kalisi kutoka kwa kaka yake. Ninaposema kaka yake, yani Azamu na watoto wa Mudi, shamba la bwana Eli, mbuzi wa bwana Eli, mtu na binamu yake.
Mr. Utopolo, naona kama unajiamini sana katika mechi ya leo, lakini sasa za kazi kasema leo ligi ndo anaianza. Je, unafikiriaje kwamba kusema ni wewe anaianza ligi leo?
Hilo limekoroma, linakuja kukumbuka shuka asubuhi, ama linakuja kukumbuka kushusha neti asubuhi. Watu tunakwenda kuhitimisha ligi. Bado mechi kama 8-8 tutangaza ubingwa, lakini wao wanasema ndio kwanza anaanza ligi. Sasa yule anasema anaanza ligi, sasa tunasema kila mmoja ashinde mechi zake. Sasa Azam kuanzia leo na mkunguta, afu nakwambia tukutane msimu ujao. Simbiliza kile na mkunguta kwamba tukutane msimu ujao. Huyo anasema anakuja kuanza ligi leo. Huyo alisahau kujifunika shuka. Watu tunahesabu mechi zetu 8 tutangaze ubingwa. Alafu wapuuzi wanakwambia eti ndio anaanza msimu, tutaona sasa ndani ya msimu 2023-2024 nani bingwa. Huyu leo kaingia kwenye choko ambao wahuni hawapitaji. Mwacha apite aone nitakapomgaragaza.
Kwa hiyo leo tutegemea kuona mtindo wa 5G.
Leo unajua sisi uwaga tuna mchezo ule wanasema mpira kisasi. Sisi ila ukiingia kwenye 18 ndio uwaga mtu anakula mkono. Na ndio maana sasa hivi yule aliyosajili kikosi bora ndio anapigwa moja kama Geita Gold. Ila wale wenye timu mbovu ndio unakuta wanakunywa 5 kama watoto wa Modi. Kwa mwenye timu mbovu ndio upigwa 5, mwenye kikosi kile ambao unaona kama Geita Gold ndio upigwa 2. Kwa hiyo ukija kwenye timu vibonde watoto wa Mudi wamo, wale nani wale JKT wamo, KMC wamo. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja kusema anaondoka na pointi 3 kutoka kwangu, yule mwenye kikosi bora. Anataka kuja kuondoka na pointi moja moja, yule mwenye kikosi bora. Ila mwenye timu mbovu kama mtoto wa Modi anakula 5. Kwa hiyo hata huyu mwenyewe akiingia kwenye 18 zangu, alafu namwangalia uchezaji wake, analukaje lukaje. Leo nakwenda na pila kanyaga pende. Huyu naye akiingia vibaya vibaya kwenye 18 zangu marangu 5. Mimi ukizungumzia bingwa kumdatua mtu 5 sasa hivi Tanzania hii ni Yanga, sio mwingine. Ukisikia mwingine huo ni umbambamba. Lakini
Neno la mwisho la kumalizia, una neno gani la kuambia mashabiki wa Azam FC?
mimi naweza nikasema Azam hana mashabiki. Ukimwona Azamu, shabiki wa Azamu, huyo ni mtoto wa Modi. Azamu hana mashabiki. Mimi nachowasihi mashabiki wa Yanga wapuuze wale nini wachambuzi wa michongo ambao wanamfagilia yule nani Mamelodi. Mamelodi nikimwangalia namfananisha na Toto Africa, hana maajabu, hana chochote. Ukija na pira letu lile pira Winome tulomdondoshea nani Belouizdad hapa. Eh bwana, yule nani yule nani yule nani yule nani huyu tunakuja kucheza naye kesho kutwa hapa, nimetoka Mamelodi.
Mamelodi.
Wewe ukizungumza
Ila usisahau kwamba Mamelodi ukiangalia kile kikosi ambacho kilienda AFCON ni timu nzima ya Mamelodi ambao ndio walikuwa wanacheza kule, kasoro ni watatu ambao mmoja alikuwa anatokea Al Ahly na wengine kutokea nje. Una neno gani la kusema?
Lakini naweza nikasema wale wote wanatumia damu shehe, wale watumii generator wale. Hivi ni nani alikuwa naamini Belouizdad ningekuja kumkunguta Jumanne baada ya kupigwa 3 kule? Watu wengi walianza kuikatia tamaa Yanga akisema safari ya Yanga biashara imeshaisha. Lakini tuliporudi hapa tukajipanga, unaona, tukamuomba Jumanne, watu wengi hawakuamini, waandishi wengi wa mchongo wakabadilika, wakasema Yanga yapiga Mpemba, Yanga yapiga sijui nani wale wakodoa wa Nyaturu wale sijui wa Langi, kwa washabadilika hapo hapo. Kwa hata Mamelodi kuangalia vizuri vizuri, nikiangalia kwenye mechi waliocheza kwenye michuano ya juzi juzi waliokipunga kama uyoga, wamecheza na TP Mazembe, mechi ya kwanza ametoa sare, mechi ya pili sio kashinda. Kwa hiyo hata michuano ile ningeingia mimi ningebeba ubingwa. Mechi mbili upo finali, ya tatu nabeba ubingwa. Hata mimi mwenyewe ningekwepa michuano ile ningebeba ubingwa. Sasa kama muamini, tunataka tuje tuishangaze dunia tutakapokuja kumgaragaza huyo Mamelodi. Jamani, siku zote usimuogope binadamu mwenzio, siku zote nyoka hana sumu, ogako ndio unakuua. Mwambie aje tarehe 30. Sasa hivi mimi na mtoto wa Mudi tuko Shimoni, tutaona sasa, tupo robo finali, tupo Shimoni, tutaona sasa mtoto wa Mudi anakuja anacheza tarehe 29, mimi nacheza tarehe 30. Sasa tutaona atakaye kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi nani, na atakaye kwenda kupanda ndege pale uwanja ndege nani. Nimekwambia kwenye shimo hili tulotumbukia mimi na mtoto wa Mudi na kwenda kuchomoka mimi peke yangu na pipia kama kumbi kumbi tu. Nusu finali mimi naitaka. Mamelodi mwambie tena leo juzi walikuwepo pale nani pale. Tukapiga na pila Zubaisha Bwege kule. Kwa hiyo sasa leo tunakwenda na pila kanyaga twende. Nakwambia hivi, nakwenda na butoa video. Yaani leo wachukue video, wachukue video. Mimi najua leo mtoto wa Mudi yumo, Azamu nacheza naye, Mamelodi yumo anachukua video. Kwa hiyo achukue video, achukue video ila kisago kiko pale pale. Yaani nimekwambia Mamelodi huyo hapo tarehe 30 mwambieni aje. Yule wachezaji hatumii mafuta wale. Nani anayepiga pira uinome kama Yanga? Anayedondoka na mipira kuanzia mtu milioni mitano mitano Yanga, mtoto wa Mudi ukinyemba tu ndio unamsumbua. Mimi nashangaa hata waandishi wengi wa michongo ya Tanzania wanamfagilia Mamelodi, wanampa mbizo huo. Jamani. Mbona Mamelodi wewe ndio ukaone mimi ninavyomkunguta huyu muzalambalamba.
Haya, asante sana shabiki wa Utopolo.